Mtu kama huyu ili atoke katika hali kama hii, pamoja na kuchunga wakati, mtu kama huyu kwanza, kabla ya kutaja solutions ama ilaj ama dawa ama solution, ni kwamba twataka tumtambue huyu mtu ni dhaifu, sio mtu mbaya. Wewe kama mzazi wa kiume na wa kike, kama mwalimu, kama rafiki, yule mraibu unayemuona amekuwa ni mraibu wa chochote kile unachokiona, sawa ni filamu, sawa ni social media, sawa ni mhadarati wama ila dhalika, mtukulie kwamba huyu mtu ni dhaifu, kwa sababu yeye katika qararati nafsihi, ndani wa moyo wake hayuko radhi na ile hali aliyokuwa ndani yake, na yeye katika ndani ya moyo wake atamani atoke katika hali aliyokuwa ndani yake. Yaweza kuwa yule mtu ni mwema kuliko mimi na wewe, shida yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni uraibu tu ule ambao kwamba wewe unaoona, lakini kiupande mwingine ni mwema. Waweza kupata mtu khamsa salawat, waweza kupata mtu yani yuwafanya bidii katika mambo ya mema, lakini kuacha kuangalia, kuacha kutumia social media kwa wingi ni ngumu kwake. Kwanza wewe na mimi tumtukulie yule mtu ni dhaifu, twafaa tumsaidie, sio yule mtu ni mbaya, twafaa tumweke kando. Tukishamtambua ni dhaifu, ahitaji usaidizi wetu, tuangalie tuweza msaidia vipi. Moja katika ulama an-nafs Dr. Muhammad Abdul Fattah Al-Mahdi, ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa wa ilmu ya nafs katika chuo kikuu cha Al-Azhar Al-Sharif, amezikusanya katika solution tano. Ya kwanza ni al-ibtiad, ya pili ni at-tathhir, ya tatu ni al-istibdal, ya nne ni as-saytara, ya tano ni ad-da'i. Ya kwanza, kitu cha kwanza, wewe kama una uraibu wote, na kila mmoja anao uraibu wake. Mimi nikizungumza hapa ninao uraibu wangu, si kwamba mimi nishatibika na uraibu wangu. Sahi sahi nikimaliza khutba yangu nitafuata simu yangu, nataka niangalie notification zimfika ngapi, sio? Kila mmoja ana yake, lakini kila mmoja atakikana asitoke katika hali ya kujitibu kutokamana na uraibu alokuwa ndani yake. Kitu cha kwanza ni alibtiad, kukaa mbali. Kukaa mbali na kitu ambacho kwamba kinakupelekea wewe kuangukia katika uraibu wako. Mathalan, mimi najua kitu cha kwanza nikiingia katika matatu nitatoa simu, nitafungua social media. Hizi ni step tatu. Step ya kwanza ni kuingia katika matatu. Step ya pili ni kutoa simu kuangalia social media. Step ya tatu ni kuhisi raha baada ya kuangalia social media ile. Hizi ni ishara tatu katika asab yako, katika brain yako, katika akili yako na fahamu yako, huwa ni ishara tatu zimefuatana, lakini kwa uzoefu wa lile jambo huwa ni kama ishara moja. Utaona wewe automatically ulipopanda matatu mtoa simu ukaanza kuscroll down kuangalia nini zako. Au mimi najua kwamba kitu cha kwanza nikiingia sehemu peke yangu nitafungua kuangalia vitu vichafu. Kitu cha kwanza nikishika laptop yangu nikiwa kwa room peke yangu nitazima taa niangalie mambo yangu. We madamu unajua kile kitu ndicho kinakusahilishia wewe kuanguka katika jambo lako lile, basi epukana nacho. Kama ni laptop yako, keti sehemu uko pamoja na watu, sitting room, sebuleni. Ukitumia laptop yako huwezi kuangalia vitu vyako, utaona haya. Ukikaa na simu pia mbele za watu huwezi kuwa wewe unafanya, lakini madamu unajua kukaa kwako faragha sehemu peke yako ndio sababu ya wewe kutumia mambo ambayo kwamba si ya sawa, basi ile sehemu ya faragha chumbani kwako iwe ni last minute, baada ushachoka ushaanza kusinzia sebuleni, ndio wewe uende kwenye room yako. Alibtiad. Na haya yote, sababu zote hizi tano tutakazozitaja zote zina mashiko katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatukataza sisi machafu, hajatuambia msifanye machafu, ametuambia wala taqrabu zina, usikaribie ile zina.
Wala taqrabu lfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, usikaribie machafu, sio usifanye machafu. Kwa nini? Kwa sababu kule kuacha kutokaribia kutakuepusha na kufanya, lakini ukikaribia ni urongo, huwezi kutoka na kufanya, lazima utafanya. Hivyo wala taqrabu alfawahisha, epukana na mambo ambayo kwamba yanakupatia wewe taathir katika kufanya lile jambo ambalo kwamba ni katika uraibu wako. Baadhi ya watu wanatumia kitu kinaitwa ilaj, katika ilaji nafsi, katika matibabu ni kitu kinaitwa detox, ha? Asiyam, kutoka kabisa. Wewe jipatie siku 10, siku 15, siku 20, nenda sehemu kando, nenda jangwani, nenda kwenye nature, ka uwe wewe na nature peke yake. Hakuna kitu karibu na wewe, hakuna simu karibu na wewe, hakuna jambo lolote litakalokukaribisha wewe na uraibu ule. Hii ni katika moja katika asalib alilaj. Toka, kuna sehemu nyingi za tabia, nenda ushago, hata usifikirie kuspend kama huna pesa za kuspend. Nenda ushago, sehemu umeacha simu yako mjini, nenda ushago, give it a 10 days off kutokamana na vitu vyako vyote unazozifanya. Keti nyumbani kule ushago na mnahitaji mnaita shosho, sio? Na nyanya na babu, keti kule nyumbani siku 10, uwe wewe unashughulika tu pale nyumbani, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni nini, wewe uko pale na nature siku 10, umekuwa mbali na vitu ambazo kwamba vitakuathiri na kurudi katika uraibu wako. Utaona hali yako wewe, hata kama baada ya kurudi hautakuwa exactly kwamba umewachana na uraibu, lakini hali yako wewe baada ya kurudi tofauti na hali yako kabla yake. Alal aqal utakuwa wewe ni murtahu nafsiyan. Nafsiyan wewe umekinaika kwamba hili jambo alhamdulillah naweza kulipatia suluhisho. Katika njia moja za kufanya ibtiad, kukaa mbali, kufanya hiyo detox na nini sijui, nenda khuruj, toka khuruj. Maana tusibaki katika fikra hizi za kugonganishwa sisi na Waislamu, Waislamu kati yetu, sijui huyu ni tablighi, huyu ni sufi, huyu ni salafi, huyu. Toka shekhe, kifaya yatosha. Sote ni Waislamu, wale ni ndugu zetu, wako katika pango na pengo katika sheria wanalijaza. Usiwatukulie kwamba ni watu wapotevu na wamefanya dauri yao katika haya, katika Uislamu. Shirikiana nao ukiweza, wapatie amani, usipoweza toka khuruji siku 3, siku 10, siku 40, wafuate. Wana nidhamu zao, watakwambia wacha simu, isipokuwa kwa dharura. Kuna simu anapatiwa tu amir, ukitaka kupiga nyumbani unapewa for emergency purpose, wa hakadha. Unakaa siku 40 hii umepata detox, umekuwa mbali na kila kitu, umekuwa na nature, umetembea mjini, umekuwa unafanya na dawa juu yake, unafanya na ibada juu yake. Unajua uko na uraibu fulani, toka. Hata kama wewe watoka kwa sababu ya kwanza, toka kwa sababu ya kujifanyia matibabu nafsi yako. Mimi sina ilmu, sijui kufanya dawa. Si lazima wewe uzungumze utoe dawa. Wewe uenda kujitibu nafsi yako, uenda kukaa na watu wema, uenda kukaa na watu washughulishwa na Qur'an na adhkar na ahadith. Kaa katika environment kama hiyo, angalia baada ya siku 40 utakuwa katika hali gani. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni alibtiad. Mola tuambia wala taqrabu az-zina wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa batan, kaa mbali. Kitu cha pili ni at-tathhir, kujitwahirisha baada ya kuanguka katika uraibu wako. Mathalan, na hii iko katika Qur'an na iko katika Sunna. Mathalan, wewe amua kwamba mimi kwa siku I will spend my time on social media only 2 hours of my time. Mathalan, siku umeweka counter, maanake sasa hii Facebook itakwambia ukienda wewe kuna setting sehemu inakwambia kwamba wewe umekaa kwenye Facebook leo tu kwa masaa kadhaa na kadhalika mitandao mingine. Kwa hivyo wewe jipime, jiwekee masaa 2, mimi niko hapa katika masaa 2 peke yake katika 24 hours hii. Imezidi, mimi nafunga siku ya Jumatatu. Imezidi, mimi nafunga Alhamisi. Imezidi, mimi naswali sunna rakaa 2. Mimi natia nadhiri kwamba sitoangalia video chafu, nikiangalia naswali rakaa 8 tahajjud. Nikianguka natoa shilingi 100 sadaka. Hii inaitwa tathhir, kujisafisha.
Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu arda apokea katika hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih al-Bukhari, asema kwamba kuna mtu asaba min imra'atin qiblatan, mmoja katika masahaba ameanguka katika makosa, akamwona msichana akampendezwa naye, akampatia kiss, akambusu, akamshumu msichana, si halali yake. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Mtume, ikashuka aya inayosema wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Mola asema wa aqimis salata, na usimamishe swala tarafai nahari, katika wakati mbili wa mchana, yani mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana, ya usiku na mchana, wa zulafan min al-layli, na baadhi ya wakati katika usiku. Kwa tafsiri tofauti kwa wanazuoni, ya muhimu ni innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, hakika mambo mema yanaondoa mambo mabaya, mambo machafu. Yani wewe kufanya kwako wema, kando na kwamba unajipatia adhabu kwa kufanya jema, maanake wewe unajilazimisha kuswali swala za sunna kadhaa, unajilazimisha kufunga, unajilazimisha kutoa sadaka, ile kando na kwamba wewe unafanya ibada, pia inafuta yale madhambi uliokuwa ndani yake na inakutoa katika hali uliokuwa ndani yake. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Na hii ni mithal hai. Wajua wengi wetu twatukulia kwamba ile bia ya masahaba walikuwa wote ni ideal, wote ni watu mithali, wote walikuwa ni kama Abu Bakr na Umar. La, kulikuwa katika masahaba wanaoanguka, lakini walikuwa wanajua suluhisho yao iko wapi. Wakirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu anakwenda anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Rasulullah, mimi nimembusu msichana fulani, nimeanguka katika madhambi, nifanye nini? Mola anashukisha aya kama hii. Kisha baada ya kushuka kama aya kama hii, yule anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hii ni kwangu mimi peke yangu? Yani hadhihi li faqat, yani kwamba mimi peke yangu ndo nikifanya mema itafuta madhambi na itaondoa madhambi? Akaambia la, bali ummati kulluhum, bali hii ni kwa umma wangu wote. Yoyote katika umma wangu ataangukia katika makosa, basi afanye, alipe kosa lile kwa kufanya jambo jema, litamtoa katika hali aliyokuwa ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufatilize baya, fatilize jambo jema, litafuta lile baya. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah apokea katika hadithi iliyokuwa katika Sunan Tirmidhi biisnadin sahih, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min rajulin yudhnibu dhanban thumma yaqumu fayatatahharu fayusalli fayastaghfiru Allah illa ghafara Allahu lahu, hakuna mwanadamu atafanya dhambi, ataangukia katika makosa, kisha akainuka akatawadhi akaswali rakaa mbili akamwomba Mola msamaha, isipokuwa Mola humsamehe madhambi yake. Hii ilaj imetoka hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe ukianguka katika moja ya uraibu uliokuwa ndani yake, jaribu kusafisha kwa kufanya jambo jema. Lipa kwa kufanya, jilazimishe. Ukifanya kitu fulani, swali rakaa mbili, swali rakaa mbili zingine, swali rakaa mbili zingine, utachoka kuswali, itakuzuia kufanya. Wajua wewe, wajua kwamba na hasatan hii itakuwa very effective na very faali, itakuwa yenye kusaidia sana ikiwa umewekeana ahadi wewe na mwenzako mnasaidiana katika jambo hili, mnawekeana challenge. Maana siku hizi kuna challenge, sio? Sijui matrend zote hizi ni challenge, na ndugu zetu, dada zetu na vijana wetu wote wameangukia katika hizi challenge zilizokuwa katika mtandao, kama ni TikTok, kama ni Snapchat, kama ni nini, nasikia challenge. Basi dadako nyumbani anakwenda pia anafanya challenge, kijana wako nyumbani pia anakwenda anafanya ni challenge. Challenge gani? Challenge katika jambo baya. Kwa nini tusi raise challenge katika jambo jema? Mtu ajue kwamba akianguka katika makosa anafanya challenge nafsi yake yeye na mwenzake kwamba tunaswali rakaa mbili, tunatoa sadaka 100, tunafunga siku moja. Inakuwa ni challenge kwa nafsi yako. Jambo la tatu ni alistibdal, kubadilisha. Yani lile jambo baya daiman kwa wingi lina masar ya sawa, ina njia yake ya sawa kufanya.
Kama wewe maradhi yako ni kuangalia mambo machafu, njia yake ni moja, kuoa. Na hii ni nidaa kwa wazazi, kwa walimu, kwa viongozi. Katika suluhisho kubwa itakayosaidia vijana wetu ni wao kuoa. Tupo nifanyaje? Kuwasahilishia kuwaozesha, kwa sababu okay, kweli kuna vijana wengi watamani kuoa lakini hawana uwezo, lakini in the other side kuna vijana wengi wana uwezo wa kuoa lakini hawaoi. Kweli urongo? Wako wengi. Tapata jamaa, acha nimalize masters, wacha nikuwe financially stable. Utakuwa lini shekhe? Mtu ana uwezo, ana gari, ana nyumba, aweza lipa rent yake na ya mamake, anakwambia ngoja niwe financially stable. Ni mpaka kuwe na mamilioni kwenye benki yako ndio kuwe financially stable? La. Kwa hivyo vijana, ili kujiokoa katika maradhi kama haya, ni chukua mfumo wake wa sawa. Tukua mfumo wake, badilisha ile ya makosa, fanya ile ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mwito kwa vijana, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yoyote atakayeweza katika yenu nyinyi albaata, kitu cha kwanza atakachofanya nini? Falyatazawwaj. Hiyo ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usitangulize lingine. Kitu cha kwanza, umekuwa na uwezo wa kimwili, wa kiafya, wa kifedha, unaweza kukaa kumkalisha mtoto wa watu rent, ukamlisha, ukamvisha. Kitu cha kwanza wewe oa, falyatazawaj, na huwezi kupata hasara, bali utakuwa financially stable zaidi ukiwa utaoa kwa ajili ya kujihifadhi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Nauliza vijana wengi ambao kwamba kwa ile lugha ya tablighi wasema tumewapiga tashkil waoe, baada ya kuoa watakuja kukuambia mbona hukuniambia kitambo. Kwa hivyo kijana, oa kabla baadaye hujaniambia sijakuambia kitambo, oa sahihi. Madamu Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia uwezo, jiepushe na maradhi kama yale kwa kutukua njia ya sawa. Kitu cha nne kwa ajili ya kufupisha ni asaitara ala nafsi, kujimiliki nafsi yako. Si kila matamanio yako unaweza kuyafanya. Kila mmoja hapa katika yetu sisi ana matamanio zaidi ya yako, ana raghabat. Matamanio sio katika kuendelea kufanya tendo la ndoa peke yake, yani ana mambo anataka katika dunia kama hii. Kila mmoja kuna mambo ataka kuyafanya hajayafanya bado. Uliza kila mmoja hapa kivyake, kuna kitu anataka kuachieve katika hii dunia lakini hajafikia. Sawa ni kwa shida ya kifedha, sawa ni kwa aqida yake ya mkataza, wataka kufanya zinaa ni haramu, wataka kufanya hichi ni haramu, imekuzuia aqida yako, dini yako. Sawa ni jamii yako imekuzuia. Kuna mtu ana uwezo, ana mke mmoja, ana uwezo wa kuongeza wa pili na ataka kuongeza wa pili, lakini kijamii, kinyumbani pale hawezi kuongeza. Kila mmoja ana yake ataka kufanya lakini hawezi kufanya. Si peke yako, usifeel kwamba uko peke yako. Ah, mimi bwana, unajua kwa waka huku ndani nasikia vingine, yani si peke yako, asikia vingine, kila mmoja asikia vingine. Lakini si kila kitu unachokitaka utakifanya katika dunia hii. Hii si dunia ya mataa, sio dunia ya starehe kwamba sisi kila kitu tunachokitaka, kila kitu utakachokitaka utakipata peponi. Lahum fiha ma yashtahun, huko peponi lahum fiha fakihatun kathiratun minha takulun, Mola subhanahu wa lahum fiha ma yashtahun, kule peponi utapata kile unachokitamani huko. Hapa ni mapito. Jaribu kujizoesha kitu kinachoitwa kukataza nafsi yako, kunyima nafsi yako. Na hakuna mtu yuwafika katika mafanikio isipokuwa baada ya kujinyima. Yule uliomuona ni daktari, ni pilot, ni nini, amejinyima, amenyima kulala, amejinyima usingizi, amejinyima kadha, akafanya ndo akafika. Alokuwa msomi, alokuwa shekhe, alokuwa mwanachuoni, amejinyima kitu fulani ndo ikamfikisha kitu fulani. Kwa hivyo ni lazima hii tabia ya wewe kujinyima, kujikataza, kujizuia. Kitu cha mwisho nikimalizia ni adai, kupata support. Support kutoka kwa vitu viwili, rafiki mwema na dua. Kama vile rafiki mwovu achangia katika wewe kuendelea katika uraibu wako, na rafiki mwema anachangia katika wewe kubadilika kwako. Madamu uko naye wakati wote, tafuta yule anayekukataza, sio yule anayekuhimiza kufanya mabaya. Madamu uko naye wakati wote, utakuwa ni mwenye kujizuia. Na kitu cha mwisho ni dua.
Lia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tandika mswala wako usiku saa 9, saa 10, lilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Allah, ya Rabb, mimi nina mtihani huu, natamani nitoke katika mtihani huu, ya Rabbi nitoe katika mtihani huu. Hii moja kwa moja itaingia katika fahamu zako na akili zako kwamba wewe itakusaidia kuacha jambo lile, kando na kwamba Mola atatakabali dua yako, kwa sababu Mola atasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mola hatupatii kitu zaidi ya uwezo wetu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mola anapotukataza mambo fulani anajua tunaweza kukatazika nayo. Hatukatazi jambo anajua haiko katika mikono yetu. Kwa hivyo mlilie Mola wako, muombe dua, kun sadiqan ma'a rabbika wa ma'a nafsika. Simama kwenye mswala wako, mlilie Mola wako, mwambie ya Rabb, nakuomba ya Rabb, nitoe katika hali hii, nitoe katika matope haya nilojichafua nayo, nitoe katika maangamivu haya niliyozama ndani yake. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakutoa, innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Mwisho nikimalizia ni kwamba usi lose hope katika kutoka katika uraibu wako, kama vile usi lose hope katika kuleta tauba. Kila ukianguka katika makosa lete tauba, kama vile shaitani hajachoka tauba yako, na wewe usichoke kukuangusha kwako. Sijui tutafahamiana. Maanake yule shaitani wewe ukifanya tauba anakuregesha tena kwenye dhambi, na wewe usikubali, endelea na challenge, na wewe rudi tena kwenye tauba. Ankuregesha tena katika dhambi, rudi tena katika tauba, wahakadha. Ndio maana Mtume akasema wa khairul khata'ina at-tawwabuna, wale bora katika wanaoanguka katika makosa ni wale wanarudirudi sana kwa Mola. Usione haya, Mola si mwanadamu kwamba kila ukurudi kwake atakuchoka. La, Mola hufurahika sana akimwona mja wake yuarudi kwake kumwomba istighfar. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.